Mwanzo na mwisho kumgusa. Kuanzia leo muone kama kituo cha polisi.
Ukitaka kunijua asili yangu mimi ni nani, nimetokea wapi, nimezaliwa wapi, endelea kucheza anga za sister yangu. Nitakuonyesha.
Nilimtuma aje nipachike mimba.
Wewe piga mimi mmalizia.
Mimba hapa hayupo.
Yuko wapi?
Nimefikia sehemu nimechoka na nilitamani sana nikufahamu kwamba kuwa ni wewe.
Mbona mimi nimekuvumilia unanipigaga, lakini mimi nakuvumilia tu.
Atakuja atoe kwa ajili yako brother, shauri yako.
Kwa hiyo Justin, yani wewe unapenda sana kuchukulia poa, si ndio?
Jambo gani tayari limeharibika?
Sasa Justin, wewe mara ngapi kila siku ukija nyumbani nakwambia mwanangu, swala wewe kuja maskani hapa sio sehemu ya kukutana. Mimi tukutane sehemu maskani tunakaa tunakula ndumu, tunakunywa pombe.
Sasa blaza
Lakini subiri kwanza. Wewe swala lako unatoka zako huko ukija nyumbani hapa, yaani wewe unataka tupige tu story.
Wewe mbona unafika nyumbani au usipangie masharti ya kufika nyumbani? Alafu blaza una roho mbaya. Yaani wewe roho mbaya yako usipokuwa vizuri maana unashindwa kuishi na watu. Mimi nakwambia kila siku. Punguza roho mbaya, hautaki kunielewa. Haya. Kuja hapo umeona jao.
Kwa hiyo Justin.
Ah, kuna kitu gani nimepunguza? Nimemaliza debe la unga hapa.
Oya sikia, hii sio sehemu ya kukutana. Yaani Justin, wewe mimi kila siku nakwambia lazima mwanangu ukae maskani yani. Ublazamini wako mademu zako kanao huko. Yaani unapotaka kupiga story na mimi niambie wa mwanangu Nagwa anakuja tukae maskani tuvute kushi baridi tunywe.
Na kwa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Yaani kama urafiki wetu tumeshindana bora ukazungumza. Ama swala kwamba mimi nimekuja nyumbani tunaanza kuchimbana biti mwanangu, hiyo hamna. Sawa?
Oya sikia, unataka kunipiga makelele au?
Mimi sikupigi makelele, mimi nakuchana tu. Kwani shida wapi?
Sasa noma nini?
Hakuna noma hapo, lakini lazima tuambizane ukweli.
Basi fanya mazingira yako. Kama unaona wewe kabisa huwezi kuja maskani kuja kuvuta ndumu na mimi niambie. Yaani kila mtu achukue time zake tu kwa sababu mimi nakuwa na mambo mengi ya kufanya.
Yaani hapo utahubiri lakini hautasikia hiyo. Alafu mimi sijazoea haya mambo.
Zako kule juu umekaa na mtoto gani sijui Amida sijui nani yule wa mama nani.
Ah, siku hizi mwanangu kama mwanamke unafuatilia habari zangu au nikipita huko huko na mimi, ukipita huko huko na yaani sasa hivi wewe na mimi yani. Hauna vitu vingine vya kufuatilia.
Kama nani? Kama nani?
Unazingua.
Kama nani?
Alafu yani
Nakuuliza kama nani Justin, ongea kama mimi kama nani?
Pombe bila kula ugali unakufa mke wangu, mke wangu. Naomba ulikula mmoja.
Unaniomba chakula, uliacha hela matumizi?
Ah.
Eh?
Mimi niuza ya matumizi, sija chombo nini.
Uliacha hela ndani wewe?
Mimi siaje kunileta kuhusu ya matumizi, nakwambia nilete chakula.
Sijapika kwa sababu hujaacha hela matumizi.
Ah, unapika.
Naopoka naongea.
Unapika wewe. Upende kuonyesha. Wewe mimi sio kushinda njaa. Sawa. Mimi nimetoka zangu mambo yangu. Nifika hapo nakuta chakula hamna. Hebu unanichukuliaje? Subiri nimweke mama mama huyo hapa mama mama.
Kwanza hiyo hela ya kununua pombe umeitoa wapi? Ngali hela ya mboga ndani hujaacha.
Ya kwangu inakuhusu.
Ah, kwa hiyo inahusu.
Inakuhusu.
Sasa na wewe kuniuliza chakula inahusu nini?
Sikiliza. Naomba chakula.
Baba, hebu niache. Tena kumegusa pengine, sawa eh?
Sikiliza leo. Mimi si nimekuoa.
Kwa hiyo kama umenioa.
Niko radhi kugusa mwili wako.
Kwa hiyo ulinioa ngoma hapa ndani, si ndio hivyo? Hebu niache.
Naomba chakula. Sikiliza, naomba chakula.
Kwanza unanuka.
Nanuka nini? Umeona mimi nanuka mimi.
Niache.
Mimi nanuka. Mimi nanuka mimi. Mimi nanuka mimi. Sikiliza kwa mimi mwanamke, sawa? Nanuka mdogo mimi.
Unanuka ndio.
Asubuhi umefika mswaki.
Mtu unaamka asubuhi ni wewe na pombe. Hivi wewe mwanaume au ni mfano? Hebu niache bwana.
Usininuke. Sikiliza nikwambie, sawa? Sikiliza niweke chakula mimi. Umenielewa vizuri? Sikiliza nikwambie wewe nitakuua, mimi nitakuua. Nitakuua mimi. Sikiliza nikwambie, sawa? Unataka nikukande? Kakako sana kutaka hapa kibabe. Mimi ndo mbabe, mimi ndo mbabe yani zaidi yake. Sawa? Unaacha kunipikia chakula. Unataka mali. Unataka mali. Unataka mali. Unataka mali. Sikiliza.
Sasa Nakuuliza swali mimi kama nani?
Sababu masuala ya uhusiano wangu mimi na wewe yanaanzia wapi? Tulikuwa kwenye stories za kawaida.
Kwa masuala kuniambia kama mbili kama emrudie kama nani, kama mwanamke.
Hiyo ya kwako hiyo, mimi sijasema.
Sikia, chukua time jikatae basi nenda. Ondoka basi. Sepa sasa.
So hivyo sasa tufukuzane hapa, kwani nimefanya nini? Mwanangu tunapelekeshana, tunapelekeshana, maisha menyewe yako aje?
Acha mambo yako bwana. Wewe nyamaza basi, mimi sitaki makelele basi. Kama wewe kama jikatae ondoka. Sepa basi. Sasa mbona gushigushi kama vile mwanaume ambaye hujakamilika babu? Kauli moja, sheria moja, ondoka basi kama unaona kuna wenge.
Mimi siondoke blaza. Wewe kama vipi, kama unaona kuna sehemu nimeyumba wewe nipange tu, lakini masuala ya bangi mwanangu mimi hamna. Uongo. Oh, sister kwa analia, hapo mbona mnaangalia?
Tulia basi na wewe, mbona mtu kaja alafu unaanza kukubwata bwata huyu boy vipi wewe?
Ah, kuongea napokosa.
Doli.
Kaka. Shemeji yako amenipiga.
Subiri kwanza. Subiri. Nyamaza. Hivyo Doli, mimi kila siku naongea kauli gani za kuhusu huyo bwana wako? Yaani huyo mumeo watu hawakai kwa raha, watu hawafanyi shughuli zao za maana, kila siku anatuletea session hapa. Kila siku analeta noma hapa. Alafu wewe unakaa unamwangalia tu, ukitoka huko ukipigwa unakuja hapa nyumbani.
Taratibu sasa.
Wewe nyamaza. Nyamaza. Ninapoongea na mdogo wangu wewe kausha.
Sasa unazungumza.
Kausha. Sikiliza nikwambie Doli.
Kaka.
Nisikilize. Mara ngapi nimekwambia kuhusu mumeo?
Kaka, sasa mimi nifanyeje? Ni mume wangu eti kaka. Sasa mimi ni kosa gani nililofanya?
Ah, kwa sababu ni mume wako. Na kitu gani kimekutoa ulikotoka mpaka umefika hapa? Na ni mara ngapi kila siku nakwambia achana na huyu mshamba, mlevi mbwa huyu, anakuja kila siku Maza! Wewe tulia. Maza! Wewe tu subiri. Wewe hii kesi yangu haikuhusu kabisa.
Ameshatulia bro,
Mwanangu, na kuna nini?
Sikiliza bi mkubwa. Sura, nisikilize bi mkubwa.
Kuna nini? Ushaanza eh?
Nisikilize bi mkubwa.
Ushaanza. Ushaanza ukorofi wako eh?
Ah, kwa hiyo mama wewe unachukulia kawaida mwanao anapotoka huko anapigwa na mshamba.
Shida nini?
Nisikilize bi mkubwa.
Shida nini baba?
Umeona huyu Doli amekuja hapa analia. Sio, umeelewa mama?
Nishakwambia acha ukorofi. Acha ukorofi.
Yaani mama huyu hujamuelewa. Sawa. Hujamuelewa, yaani huyo Dorcas kapigwa na mume wake ndo kaja kushtaki hapa hivi. Yaani wewe sio kwamba kampiga.
Ah, kumbe hajampiga huyu.
Eh.
Nilale ameanza ukorofi wake. Maana wewe unamuelewa vizuri. Ushaanza mabangi yake huyu.
Ah, kwa mimi bange zangu si ndo maana yake bi mkubwa.
Maana nakuelewa vizuri wewe.
Nisikilize nikwambie mama. Sawa. Katika nyumba hii hapa mzee wangu mimi alipokuwepo hapa hamna mtu wote alikuwa anaweza kuongea kitu chochote. Lakini kwa sababu mzee sasa hivi hayupo, mama una kauli za kuniona mimi kwa sababu nivuta bange, mimi mnywa pombe, mimi naishi kwa sababu haya ni maisha yangu jue. Lakini siwezi kumuona mdogo wangu Dorisa anapigwa na yule kinega, mnywa pombe tu yule, mshamba yule. Anakuja anampiga Dorisa, ujue hii damu yangu ujue. Mama unaelewa kabisa hii damu yangu mimi.
Hata kama naomba usiwe na hasira mwanangu.
Lakini kaka, mimi nimekuja na matatizo yangu. Sasa nyie mnagombania nini?
Doli, sikiliza nikwambie, wewe kama unaona matatizo yako unaweza kuyasolve mwenyewe, ungeweza kuyafanya huko. Sikiliza wife. Mama, lete panga. Lete panga.
Sasa blaza ni mapango
Wewe nyamaza.
Sasa kaka, panga ya nini tena?
hapo. Hapo mwanangu hapo nazingua. Sasa issue si ni ya kusolve kifamilia tu blaza.
Sikiliza, sina muda wa kuongea na mtu wote sasa hivi, twende.
Blaza.
Oh, niache. Oh, niache.
Subiri blaza. Haya mambo ni ya mwanangu, mimi nakuheshimu blaza, sawa?
Sikia. Nimekwambia. Kuheshimu nini?
Tukazungumza kifamilia blaza. Alafu vitu vingine inahitaji utumie hasira blaza. Wewe mtoto wa kiume kwani unashindwa kuwa na kifua?
Kwa nyinyi wote mna maamuzi kunishinda mimi. Mama una maamuzi kunishinda mimi.
Mwanangu, naomba unielewe kama mwanangu.
Wewe ni mama yangu. Sikiliza, naomba niondoke na Doris.
Mume wangu, acha basi ugomvi. Uenda ukaongea naye taratibu tu jamani, shemeji yako. Naomba usiende kugombana mume wangu.
Wewe unaingilia kama nani?
Kama mke wako.
Kwa kama mke wangu una kauli ya kuongea, si ndio? Mdogo wangu anaumia, mdogo wangu anapigwa, wewe unaongea. Wewe ni mke wangu, utabaki kuwa mke wangu. Toka, ondoka. Toka! Nimesema ingia ndani. Ondoka ndani.
Mume wangu, naomba tu kaongee naye kwa ustaarabu.
Sikia. Sina muda wa kuzungumza na mtu wote mama. Hii ni kesi yangu. Naenda kuamua mimi ninachokihitaji.
Mwanangu, hebu naomba
Mama,
Doris.
unisikilize.
mama, hebu sikia, ngoja mimi naondoka naye, wenyewe bakini pale.
Niletea masuala ajabu hapa. Wewe. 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 Aha.
Mimi Fine.
Aha. Sikiliza. Kwa hiyo mwanangu, wewe unachukulia hii familia yetu sisi ni ya kiduanzi, si ndio?
Mimi nishangaa, unakuja kunikoromea, wewe ndo mke wangu, nimekupiga wewe au? Mbona unishughulikia?
Unasemaje wewe?
Oh, matatizo gani?
Kwa kuna mitusi, si ndio?
Asira kurusha na kuchana. Uwezi.
Wewe tulia, wewe tulia. Sikiliza nikwambie mboi.
Afu mbona
Sikiliza nikwambie. Wewe sikiliza nikwambie.
Lini?
Mwache.
Wewe.
Achia kesi haikuhusu.
Simwage pombe yangu.
Hii kesi haikuhusu. Sikiliza mdogo wangu. Sikiliza.
Mimi sikuogopi, nimeoa dadako.
Umemwona yule?
Kwani nimekuoa wewe? Vipi wewe brother, mbona unanichanganya bwana wangu? Nimekuoa wewe. Nimepiga mke wangu, niko naye kupiga mke wangu. Na wewe unataka kunichanganya.
Aha, sikia.
Wewe unataka nikuingize ndani na wewe.
Oh, unamwona mduanzi anavonitukana?
Hapo mwanangu hapo nazingua.
Unamwona anavyozingua? Eh?
Afu umeshalewa pombe.
Unamwona anavonitukana? Ah, subiri, unamwona anavonitukana?
Ameshalewa pombe wewe anaendelea anachotaka.
Nakuuliza, wewe unachukulia.
Wa
Hii kesi, wewe tulia. Tulia.
hapo uongo hapo.
Oh, mwanangu unanitukana. Ah, tulia.
Blaza hapo oa hapo unazingua blaza.
Wewe. Oya, hii kesi tunaiamua kesi yangu.
Oa mwanangu sio safisha kajana hapa hapo sio blaza.
Simama, simama. Ah, tulia, tulia nikwambie.
Oa tulia basi.
Oya, mimi huyo mdogo wangu.
Tulia. Tuliza tembe bana. Hapo tuliza.
Mimi mwanamke atapika ndani, hapo unakuja kunipiga.
Hapo mbona unamzuka sana blaza wewe?
Ah, niachie, niachie, niache.
Mbona mambo
Mbona matatizo gani
Niache.
mengine unazingua blaza?
wewe?
Sikiliza. Oya, huyu ni mdogo wangu. Kama umezoea kupiga wanawake wengine, huyu
Hata kama
Tulia bana, acha shobo mwanangu.
sikiliza.
Wewe unataka kuumizwa hapa sasa hizi.
Oya wewe.
Mbona maneno mengi wewe?
Narudia tena. Kama umekosa watu wa kuwapiga, basi kapige familia nyingine, lakini sio mdogo wangu.
wewe mimi mwanamke mmoja yako haijapika.
Wa tuliza mwanangu wenge, afu acha senge.
Mimi natoka mzee zangu nakuja nyumbani hajapika chakula hamna.
Butua mwanangu adijielewe, butua sasa.
Wewe vipi wewe?
Ah, kwa bado mwanangu.
Maana unaona kila kitu wewe.
Usichanganye wewe.
Ala poa.
Bwana hata mizinguo wewe.
Unakuja. Poa. Senga mwanake, simama. Oya, sikiliza. Hii kesi namaliza mimi. Oya, tangulia nyumbani. Nyumbani. Sepa nyumbani. Sikiliza mboi. Oya, yule mimi ni mdogo wangu. Na kuonya. Hiyo mwanzo na mwisho kumpiga. Kuanzia leo muone kama kituo cha polisi.
Fresh. Leo mke wangu nimpiga alafu nakuja kupigwa na kakake. Tutamalizana na mwanamke akiamka kijumla naua.
Oh, utakuja ufe bure, utakufa hata watoto huna. Acha jeuri wewe.
Watoto gani wewe? Mimi nakuja kuua na mimi. Wewe sio
Sasa utaona ushapigwa tayari wewe.
kwa mimi nimemuoa kakake.
Pombe sio chai, wewe utakuja ufe vibaya, mimi nakwambia.
Wewe piga. Nimekunywa hela yangu. Nimekunywa hela yangu.
Sasa hivi pombe zinaongea au sio?
Fresh.
Fresh, fresh, endelea hivyo.
Wewe mimi wakupiga mimi. Tunamalizana huko huko mtaani. Mimi nakwambia. Wewe piga mimi maliza. Mke wako. Sikiliza mke wako nakuja kuua dadako.
Tatu hizi mimi sijajua uko wapi unafanya mitikasi gani, lakini baadaye tukija kuonana ndio ile mapenzi yanakuwa mengi. Wewe kama una bichi boy wako unamuelewa mchizi boti ambaye unajua ati mtaa baridi yani.
Nani sasa mwingine tofauti na wewe hapa mtaani? Na wewe kabisa unaelewa kuwa mimi kwako nishakuelewa.
Sasa
Sasa shida kwani
sikia. Yaani mwenyewe unajua ni siwezi kufanya.
Wanagwa. Wanagwa. Ah, siku hizi ushikaji umefikia huko mwanangu, sio?
Sasa mbona sikuelewi sasa?
Yaani kuna kitu ambacho uelewi, kuna kitu gani ambacho uelewi sasa hivi? Yaani unamtomasa sister yangu kabisa, afa mshikaji wangu, rafiki yangu.
Sasa kumtomasa sister yako, kwani sister yako si mwanamke? Kwani mwanangu kwa sishikwe dada yako? Wewe dada yako unataka kumuoa mwenyewe au?
Wanangu nazungumza nini? Wewe si una mke?
Nakuuliza swali. Sasa kwani mwanaume kuoa mwisho wa wanawake wangapi?
Sikiliza, basi nikwambie kitu kimoja. Ukiachana urafiki tuliotengeneza, usitaki nikauvunje kwa siku hii. Sasa nakwambia hivi. Jambo uliloanza kulifanya sasa hivi litakukosti. Mimi nakwambia kabisa hapo umezingua. Wewe una mke wako kule. Huwezi kuanza kumchezea afu na wewe kitu kuleta hapa nini? Hebu tulia hapa.
Kaka nisaidie.
Kitu kuleta hapa nini? Kwa mwanangu mimi unajifanya wewe mshikaji wangu fresh, afu unakuja kumtomasa sister yangu au sio?
Sasa mwanangu, hata swala lako ukienda kulizungumza lodi kule watu watakucheka yani. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimekaa na dada yako, unakuja na mind dada yako mwanangu.
Kwa mwanangu unachozungumza ni utopolo, si ndio?
Eh, unazungumza wewe unazungumza kitu gani?
Au kielewe unachokizungumza, si ndio?
Huo dada yako tu mzee.
Wanagwa, na mimi nakuheshimu Nagwa.
Huo ni dada yako tu babu. Hapo sasa nikwambie.
Kwa kama dada yangu namchezea unavyotaka, si ndio? Wewe sio bao la kesi, mimi nakwambia.
Sikiliza nikwambie.
Alafu umeshaanza kugusa sehemu zingine. Nakuheshimu. Nakwambia Nagwa nakuheshimu, umeelewa vizuri? Sasa ukaujua upande wangu pili uko vipi, umeelewa vizuri? Nakuheshimu Nagwa. Huyu ni dada yangu.
Yaani kama mapenzi yana nguvu kuliko urafiki tulioutengeneza ungesema tu. Alafu sogea, sogea hapa.
Kaka jamani, hapana kaka.
Unajifanya kuna kitu gani ambacho uelewi? Huyu si kakako. Unajua sana mapenzi saa hizi, si ndio? Unajua sana mapenzi.
Hapana.
Sasa shida ni nini? Umeshindwa kuolewa? Unasamba samba hapa tu. Oh, usiniguse. Usiguse, huyu ni sister yangu. Oh, chafua nyumbani, chafua nyumbani. Mapema. Oh, blaza. Nakuonya kwa mara nyingine tena. Ukitaka urafiki ufe, ukitaka kunijua asili yangu mimi ni nani, nimetokea wapi, nimezaliwa wapi, endelea kucheza anga za sister yangu. Nitakuonyesha. Wewe unavuta bangi, si ndio? Kama unachoma majani, mimi nachoma mizizi. Alafu taonyeshana, sawa? Wewe fala tu.
Kwa mwanangu umenionyesha kwamba jinsi gani, au sio? Naitwa Ngomanagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Takuonyesha.
Kwa kweli mimi mama nashindwa kuelewa, mpaka nashindwa niishi maisha gani au nimfanye nini huyo mwanaume ili kusudi aachane na hiyo tabia ya ulevi. Yaani mpaka hapo mama mimi sielewi kwa kweli.
Kauza simu au kanywea pombe.
Yaani hapo sijui. Nimejaribu kumuuliza akawa mkali. Sasa nafikiria mimi kama mtoto wa kike nitamwambia nini?
Jamani. Hivi huyu mkwilima yukoje huyu? Mbona hajakaa akatulia? Haachi tu pombe zake. Lakini mwanangu, ndio maisha ya ndoa yalivyo. Naomba tu mwanangu uvumilie. Maisha ya ndoa ndivyo yalivyo. Vumilia tu mwanangu.
Lakini mama unamshauri hivyo. Kaka yake akikukuta unamshauri hivyo itakuwa ni kelele. Kama unavyomjua mume wangu alivyo mkorofi.
Hata kama ni mkorofi. Sasa atafanyaje? Anatakiwa tu avumilie.
Yaani mama hapo mpaka sijui kama kafikia kweli mama mpaka hatua ya kuwa ananywea vitu.
Wifi yangu. Sasa nikwambie wifi yangu.
Mwisho wa siku mpaka atabeba mabakuli. Sasa wifi, unategemea kama hatua alofikia hiyo mpaka ya kuwa ananywea vitu kweli?
Vumilia tu wifi yangu. Karibu mume wangu tupo. Karibu mume wangu.
Kaka karibu. Shikamoo.
Asante. Doris.
Abe kaka.
Nimesikia malalamiko yako tangu natoka pale. Lakini hii naweza nikasema yote pia mama yangu anayasababisha.
Kwa nini kaka?
Swali zuri sana. Hivi familia yangu mnajua kabisa mama, huyu mimi ni mke wangu, huyu ni mdogo wangu. Swala la mwanamke wa mtu kila siku anakuja nyumbani kwetu, hii pia sio nzuri. Huyu ana mume wake kule, kwani asikia kwa mume wake? Lakini kila siku mambo sijui mwanaume kaenda kanywa pombe, zinakuja kesi hapa. Mwanaume sijui kamfanya nini, zinakuja kesi hapa. Mwanaume kamfumania, zinakuja kesi hapa. Sasa kama familia, kama mama yangu mzazi, na huyu hapa ni mke wangu, na huyu ni mdogo wangu, lazima mkae kabisa mjue kabisa.
Lakini kaka, kwani hapo umeshauliza sababu ni nini?
Mwanangu.
Sina haja ya kujua sababu, ila nataka nikwambie huyo mwanaume ambaye uko naye sio mwanaume sahihi. Na kama tulimuozesha ili akunyanyasi, ni bora ukarudi nyumbani kuliko kwenda kukaa kwa mwanaume ambaye kila siku unambulia mateso, kila siku unapigwa, kila siku zinakuja kesi za ajabu hapa nyumbani.
Lakini kaka, watu
Mama,
Lakini mwanangu.
hubadilika. Labda mume wangu ipo siku moja anaweza akabadilika. Sasa unategemea hapo nikitoka. Wanaume hawatofautiani kaka. Nitatoka hapa nitaenda kuolewa na mimi ni mwanamke siwezi kuishi hivi hivi. Unategemea kakaangu nitaolewa mpaka lini sasa? Au nitaolewa mpaka na wanaume wangapi?
Lakini mwanangu Nagwa. Mimi nilikuwa namshauri tu Dorcas. Maisha ya ndoa ndivyo yalivyo. Avumilie tu.
na kama avumilie, tukubaliane.
Si mnahitaji avumilie Doris.
Avumilie tu, ndio maisha ya ndoa yalivyo.
Ninachotaka kukiona kwa Doris, sitaki kumuona tena nyumbani. Sitaki kuona kesi zake zinakuja tena nyumbani. Doris.
Lakini mme wangu, hapa ni kwao.
Naongea tena. Sitaki kumuona Doris anarudi tena nyumbani. Kama swala la kuvumilia ndoa, endelee kuvumilia ndoa. Kama swala la kupigwa, endelee kuvumilia vipigo. Masuala ya kusema kwamba kila siku zinakuja kesi nyumbani, mama upo unachukua tu kesi au unachukua jukumu gani?
Ndio maana nikasema hivi, avumilie maisha ya ndoa, lakini sio kwamba kwa sababu kipigo kizidi aendelee kukaa tu. Kwa hiyo asirudi nyumbani kuja kushauriwa nyumbani.
Isiwe kila siku. Kushauriwa ikatazwe. Nasema hivi, Doris, kama mumeo unamuona na thamani kuliko kitu chochote, na kama unaweza kuvumilia ndoa, mama, kauli yangu ni moja, Doris, kama utaweza kurudi nyumbani, rudi nyumbani. Lakini masuala ya kuja kila siku nyumbani unaleta kesi, hiyo sitohitaji kuiona tena. Mama, ongea vizuri na binti yako. Nadhani nimenielewa.
Taongea naye.
Mimi mama mpaka sielewi cha kufanya sasa.
Nasikitisha sana.
Wifi yangu, wewe rudi tu nyumbani.
Maana rudi tu kavumilie.
Yaani mpaka hapo mimi mshanikera.
Hapana, vumilia.
Ipo siku nitasikia nimekufa ndo mtafurahi.
Na wewe ni mwanamke.
Ah, washaweka tayari. Wangapi?
Kashaweka nini sasa?
Na siri zako nyingi sana lakini sidhani kama nitaweza kuitunza mimba hiyo. Baba.
Kwani kafanyeje?
Mambo yashaiva huko. Yaani kama ni tunda imefikia kuchungwa.
Kwa nini?
Muulize tu alichokifanya hapa ni nini?
Hivi kaka, kila anayetapika na mimba.
Ah, kama tunabishana ukapime.
Ametafuna.
Tayari.
Je, kama nimetafuna kitu kibaya hapo je,
Wapi sasa?
Unaumwa?
Na elimu zangu zote nilizosoma hapa.
Wewe Neema unaumwa?
Mama nahisi kuumwa kichwa.
Mama, tusidanganyane. Huyu ana mimba. Na kama unabisha, huyu hapa. Hizi dawa mimi nimeanza kuziona toka zamani.
Hebu naomba mkono wako wa kushoto kwanza.
Ana wiki hizi size wiki 3. Asikudanganye mtu chochote. Na kwa huyo shafanya yake.
Neema una mimba?
Mama mimi sijui.
Hivi wewe una akili lakini?
Siwaambie tu kweli. Kwani unaongea ukweli?
Huyo mwanaume ndo anakubebesha mimba huyo baba huyo.
Haya, kipindi kile mimi nakufuata na nako hapo nakwambia ulikuwa unajifanya kama unajua sana mapenzi. Eh, kipo wapi sasa hivi? Washajaza bakuli tayari. Jiko, soda, hamina zishatengenezwa. Utaumuka, subiri miezi iende utajua ujue.
Basi naweka wajaze huko mtaani.
Usijibu ujinga wakati ushaharibu mama. Mama. Mama, yaani kama ndoo tunaishi kwa staili hii. Hapa, hii familia yetu inakuwa ya Wasimbe. Kuanzia mama Msimbe, watoto wa Simbe.
Utapata mwenyewe.
Nani? Wewe akili unamfikia ukaa kisimbe hiyo.
Hivi wewe Neema, hivi umefikia hivi kwanza umefikia haya makofia haya hilo lihawala lako ndio yanakuchanganya. Umeshakuwa mtu ambaye hueleweki. Sasa hivi sio mimba unampelekea nani? Mimi sitaki kukaa mtu mwenye mimba hapa kwangu. Uende huko huko mfuate mwenye mimba. Ni mtu hata halisikiaji.
Tayari. Tamu tamu tamu.
Achana na mimi.
Tamu wa pipi.
Huwezi ukanyanyuka bila kunishika bana.
Tamu wa pipi kula.
Yaani nakuchukia kama nini? Pisha hapa.
Ukinichukia utampenda nawe. Kwa heri. Yaani hapa ni mahali tu. Tayari. Mambo yashaiva. Nina mapozi na we, mapozi na we, nina mapozi na we, nina mapozi na we, mapozi na we.
Kwa taarifa yenu Nagwa ndo atalea mimba na nitatoka hapa mapozi kitu gani?
Utajua ujue. Nabadilisha mno mapozi.
Utaanza mwenyewe kujua.
Kwa heri mama. Kwa heri ya kuonana. Usichana na ubinti ndo basi tena. Ile mikwala ya Nagwa ndo basi tena. Kauzuri ndo basi tena. Kalolite, mkorogo ndo basi tena. Ni mimba tu saizi.
Yaani ungekuwa mtoto wa kike haki ya Mungu ungependa.
Anabaki na mwenzi.
Mama, hata kama nina mimba, sasa ndo anashoboka kiasi hicho sasa.
Kwa unatuletea mkosi kwenye familia yetu.
Sasa ikijulikana na mimba basi tayari unanipeleka.
Kuna mwanaume ukizaa naye ni baraka lakini sio Nagwa. Nagwa hapo umeingia si cha nini. Cha kike kinakuwa ni kizuri eti. Cha kiume bahati nzuri. Yaani hapo umeadabanga.
Na kwa taarifa yako nampenda kuliko wanaume wote hapa mtaani.
Hivi wewe huna hata ile adabu eti?
Sasa ananijibu, mbona ananijibu kunya?
Unaongeaje? Eh?
Changanya mpaka nywele zimeanza kunyonyoka. Wenzio wanatengeneza watoto wanaweka bleach, yeye ametengeneza amefika mpaka mlenda yule.
Yeye kilichopo anze kuandaa tu njia, yaani anze kusafisha njia ya kwenda kwa Msindo kwa Nago
Na wewe
Hebu toka hapa.
wapi sijui ni Nago, sijui ni nani.
njia ya kwenda kwa Nagwa hii hapa.
Uanze kuandaa kabisa kuondoka.
Na bado nitachora tatu kama za Nagwa, afu wewe.
Nina mapozi na we, sina habari na we mama. Imeisha. Kwisha habari yake.
Aende tu huko kwa huyo mwanaume wake. Hapa hamna nafasi ya kukaa na mtu mwenye mimba sisi hapa nyumbani kwetu.
Kwa heri ya kuona.
Yaani uandae nafasi ya kuondoka kwenda kwa mume wako. Mimi ndo nakwambia kabisa. Tena ujiandae na ujiandae kweli hakika.
Mtoto mwenye akili hapa mama ni huyu tu, ni mimi tu, lakini kwa mapinki ushafeli.
Sio, umenielewa? Na wewe ndo yale yale tu.
Au sio? Lakini mimi napiga mimba, sipigi mimba, ukumbuke.
Nagwa na nyie ndo si ndo yale kundo kina Nagwa hayo hayo. Unakaa unavaa magauni, sijui ndo magauni, sijui ndo madera. Hebu nipishe kwanza mimi huko.
Tunaenda kumalizia wimbo huko, tunaenda kuandika huko. Kwa heri. Chakula msisahau nitunzie. Nina mapozi na we, mapozi na we. Nendra hiyo. Nina mapozi na we Neema.
Hivi Nagwa atakubali kweli kulea hii mimba? Isitoshe na mwanamke wake. Afu kwao pale mamake moto. Hata kama nikienda kuishi pale, nitaelewana kweli na mamake? Mama kweli. Majuto ni mjukuu, na tayari nishaanza kujuta. Hii ni mimba.
Mtu akiwa anadaiwa lazima barabarani watu wamjalie, watu wampige, watu wamkabe, si ndio? Sikiliza blaza, naomba hivyo viatu. Naomba hivyo viatu weka chini. Oya sikia, oya sitaki maneno, oya weke, mlete, achia, achia.
Tukubali kumpa huyu kweli huyu?
Oya achia, lete hivi viatu.
Sikia brother, unazingua sasa.
Oya, mimi sio blaza yako, lete hivi viatu.
Unazingua.
Oya.
Unampiga viatu blaza.
Hebu achia, achia. Ah, potea.
Unampiga viatu blaza.
Oya nitawekea kelele za wizi nyinyi mnijue mimi mwenyewe chizi kuliko hata nyinyi. Tembeeni, ondoka. Oya, ondoka, ondoka, tembea.
Wewe
Kimbia. Tembeni huko. Nyi wa shamba ni mambo na mtu mshamba kashalewa mara kuleta tutakuja tutaumizana nyinyi.
Atakuja atoe kwa ajili yako blaza, shauri yako hii.
Chane huyo umesikia?
Ana.
Wewe subiri sasa mwanangu.
Oya simama juu. Oya simama babu na wewe hii. Shauri yako. Wala wamekupiga wamekuvua nguo mimi nitakubaka kabisa. Simama juu. Sikia huko. Sikilize basi wewe sogea hapa. Sogea hapa hapo. Hebu tulia. Hebu nisikilize. Wewe mwanangu subiri. Wewe familia yetu sisi tunataka kutoka katika mazingira gani? Alikuruhusu wewe kulewa mchana nani? Alikuruhusu wewe kulewa mchana nani?
Hapo sasa unaniumiza.
Sikiliza. Sitaki mambo yawe mengi. Alafu umeona katika hichi kijiji chote hichi, katika hichi kitongoji chote, heshima yangu nabaki kuwa hivi hivi. Twende nyumbani kwa mkwe sasa nikupeleke, alafu ukajua naenda kukusomeaje kesi. Tangulia mbele.
Mimi naenda kwangu.
Oya unanyosha nyumbani. Tangulia nyumbani, nyosha. Nyosha.
Huyu dada yako huyu nataka nimpeleke kwa mwenye mimba wake huyo Nagwa wake akakae huko huko. Maana unataka kutusikiliza sisi. Au unaonaje?
Mimi hata mwanzo mimi nilikwambia yule peleka huko kwa Nagwa. Kama anaenda kuna nini kubebeshana huko akabebeshana. Mimi pindi kile napambana yule jamaa, yeye alikuwa upande wake, haelewi kabisa. Sasa hivi amempiga mimba, tunaanza kuangalia sisi tumbo hapa. Kila siku kama pia na kitambi. Hicho vitu vya.
Sasa kilichopo ni hivi. Tumuite Neema tumuulize wana mpango gani. Asipoeleweka, yani muda huu huu.
Afu mbaya zaidi yule mtu ana mke wake. Sasa hivi kitu kidogo na
Wataenda kujua wao wenyewe, wakae tu hapo hapo. Wote. Sisi hawatuhusu.
tashika mno viuno. Ushachoka na kuchoka. Mimba yenyewe bado ile kwanza ina miezi 4. Na kumechefua.
Wewe Neema. Hebu naomba kaandae vitu vyako vilivyomo humo ndani tupeleke wewe mwenye mimba wako.
Ana vitu sasa. Wewe peleka hivyo hivyo, andaa vitu gani?
Tena eti
Kama kununulia tena kununulia huko huko.
haya.
Haya, naomba unipeleke kwa mwenye mimba wako huyo aliyokubebesha. Tangulia.
Kama mpeleke bila hata nguo.
Wewe naye kausha. Sio na mdomo mdomo sana.
Ah, kaka, sasa tunaje kuishi bila nguo? Mimi mwenyewe nina mke hiyo.
Nataka uolewe.
Sitaki, ndio maana nipo nyumbani.
Sasa shobo za nini sasa? Na wewe unataka upigwe mimba.
Mimi nawaambia tu mbebee tu nguo.
Alafu nishakwambia unapozungumza na sio unanipandisha kipesi. Alafu ufanye wewe unajua sana kuongea sana.
Kaka, mimi kama mimi ndo mwenye mimba sasa unanipiga.
Sasa unaingilia vya nini hivyo?
Kwa mimi ndo nimebeba ile mimba.
Wewe nakuja nikuchangie na simu yangu hapa.
Lakini si ni dadangu lazima ni shika.
Mama unapigwa mimba, shenzi kabisa mimi.
Wewe mfuate huko dada yako.
Hapo ninapozungumza sio unanibishia.
Ah, niache bana kaka na wewe. Eh.
Anaenda taratibu. Mshamba wewe. Unakuja unalewalewa tu lodi hapa. Nyinyi ndio watu ambao mnavunjiwa mayai kibaria baharia hapa lodi hapa.
Unashika nini wewe?
Twende huko alafu ninaenda kusomea kesi huko kwa mkweo. Twende huko. Masuala ya kulewalewa hapa. Sisi wenyewe tushalewaga kitambo. Twende huko. Twende. Oh, Amasa.
Mume wangu taratibu.
Subiri. Mama, hivi tabia ya huyu mwanaume ambaye kila siku tunatoka tunabishana, tunafanya mambo ambayo njoo mwanangu. Hivi hii familia hii inakuja kuishi vipi? Niulize tu swali hilo. Mwanaume ambaye anajielewa hawezi kufanya hivi. Unaona hivi? Nimemkuta barabarani huko, wanamvua nguo, anadaiwa shilingi 5,000.
Shilingi 5,000? Wewe shemeji, hata na mambo ya pombe na wewe naye bana.
Sikia. Sikia wewe, kakae pale.
Usimwage pombe.
Nenda kakae pale.
Na wewe naye bana, nimeshakuchoka.
Sikia. Mama, familia yangu mimi hautaki kuwa na mtu wa design hii. Hivi mama, fikiria barabarani nimemkuta wanamdai shilingi 5,000. Alafu leo hii dada yangu akija hapa akiwa anaelezea, nyinyi mnapokea. Je, kwa hali ya mwanaume huyu una haki dada yangu kuolewa na huyu?
Lakini mume wangu, mbona mimi nimekuvumilia unanipigaga lakini mimi nakuvumilia tu. Kwani dada yako asivumilie? Kosa si ni kulewa tu. Kwani kulewa ni shida gani? Mbona mimi waga unanipiga ukipiga kelele lakini navumilia?
Kwa hiyo sasa hivi wewe unakuwa unanipanda mimi kichwani.
Bora umenisaidia hapo. Mbona angenisumbua huyu. Angenisumbua.
Mama, sina cha kuzungumza ila nilikuwa nimekuletea ili umuone. Naondoka.
Hapana.
Karibu.
Bora.
Shikamoo mama. Marahaba, hujambo? Sijambo. Dada, habari?
Maneno salama, karibu. Maneno, karibu kiti.
Asante.
Umesimama vimba.
Za hapa.
Nzuri, karibu tupo.
Asante. Wewe nani ndio yuko wapi?
Ndio huyo hapa.
Ndio huyu hapa kafanya nini? Nimefanya nini mimi?
Baba, nimekuletea mzigo wako.
Mzigo gani? Mzigo?
Ndio.
Wewe.
Pokea mzigo.
Mzigo gani?
Mzigo.
Mimi hapa hamna mtu yoyote ambaye namdai kati yenu.
Na kuheshimu. Nimelea toka mimba ikiwa changa. Imefikia sehemu nimechoka. Na nilitamani sana nikufahamu kwamba kuwa ni wewe. Kuanzia sasa hivi sina shida na huyu mtoto na mimba yake. Nimefikia mwisho kuhudumia.
Sasa kama masuala ya mimba tungemalizana juu kwa juu, kwa mnakuja mpaka nyumbani kwangu. Wewe, hiyo mimba ni ya nani?
Sasa swali gani? Mimba yako hii.
Nini wewe?
Ndio hivyo.
Sikia, msitaki kuona mimi ni mpumbavu. Mimi nina mke wangu na nina mtoto.
Anasemaje?
Yaani ni hivi. Narudia mara ya mwisho. Hiyo mimba toka mwanzo nailea, lakini sasa hivi imefika sehemu mimi nimenawa mikono. Baba, naomba na kuheshimu. Kaa na mzigo wako, mimi naondoka.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Yaani nilivyo
Kama nisikilize, kama mmetumwa na hamna sehemu ya kwenda na hii mimba yenu, naomba muondoke nayo.
tumetumwa.
Wewe binti, sikujui haunijui.
Neema.
Haunifahamu sikufahamu. Sikia.
Wewe naomba uniache, usiniumizie kumbe hapa tumboni. Ila hivi hujui nini? Hujui nini? Au unajitoa kwa?
Ah, chongo la mwenzio la kwako umeficha.
Dada. Dada. Mtoto wenu huyu hapo. Nilivyomleta nisije nikasikia kwamba amepata sijui nini wala amekufa. Nilivyomleta mzima, awe hivyo hivyo, mimi naondoka.
Wewe. Mume wangu, ninachokisikia ni kweli au?
Sikiliza mke wangu nikwambie sawa.
Mimi huyu binti simfahamu kabisa. Yaani simjui kabisa mama. Mimi nakwambia ukweli. Kama
Wewe koma. Hebu tulia.
Wewe tatizo nini?
Naomba niache.
Mwanangu,
Nikwambie nini? Nikwambie nini?
subiri basi. Subiri basi. Sasa subiri sasa, mbona kama hivyo? Wewe sikia, wewe umetumwa.
Kumbe unamtetea, kumbe ni kweli eti?
Ah, mke wangu tulia basi sasa na wewe.
Ni kweli?
Wewe kwani umetumwa?
Na wewe tulia.
Nimetumwa nini?
Mama usimtulize, mama bora unyamaze.
Kanileta mama nyumba yangu.
Nataka nielewe tatizo ni nini?
Sasa wewe kwa nini umekuja nyumbani na unajua kabisa kuna
Sasa unajua mama kuchoka kulea. Nini sasa?
nini sasa?
Nini? Na nitaishi hapa hapa kwenu mpaka siku ya kujifungua.
Sikiliza mke wangu.
Kumbe ndio zako mume wangu. Ndio zako. Sasa hivi naletewa mimba hapa nyumbani mimi.
Unataka uletewe nini gogo? Umeletewa mimba.
Wewe
Hebu niache. Toka hapa, hebu niache.
Subiria basi. Sasa na mke wangu mbona unataka kunizalilisha hapa?
Toka hapa.
basi oa huyo hapo.
Kwa unanizalilisha, si ndio?
Kama ni hivyo oa huyo hapo.
Kwa unanizalilisha mimi, si ndio?
Sawa.
Unanizalilisha mimi.
Sikiliza nikwambie mume wangu, nimechoka, nimechoka kwa tabia zako,
Ah, ngoja, unanizalilisha.
Niambie shida ni nini?
nimechoka.
Ah, mama, sikiliza nikwambie, njoo huku mama.
Nimeshavumilia mengi sana.
Subiri mama, sikiliza. Mimi sio huyo, mimi si tulia.
Nini? Na wewe pia.
Mke wangu unaenda wapi sasa?
Ninaondoka.
Pia kabisa.
Lakini mwanangu nishakwambia acha ukorofi.
Wewe unaenda wapi?
Naenda nyumbani kwetu.
Hilo begi linafuata nini unapoondoka? Kakupa nani talaka mpaka unaondoka kwenye nyumba?
Ninaondoka, ishi na mwanamke wako huyo uliompa mimba.
Sikiliza, nisikilize.
Siwezi mimi kuanza kuletewa hapa mimba sasa hivi.
Mke wangu naomba nisikilize. Mke wangu naomba nisikilize.
Sikubali, sitaki huo ujinga.
Mwanangu, kuwa makini na ndoa yako.
Nimechoka.
Naomba niongee na mke wangu mama.
Osha.
Kuwa makini na ndoa yako. Unanielewa vizuri?
Haina shida mume wangu. Wewe ndio kunifanyia mimi hivi mume wangu kweli?
Lakini mke wangu sasa,
Haina shida. Mimi ninaenda nyumbani kwetu, haina shida. Kaa na mwanamke wako
Acheni
Haya yote unayataka wewe mwenyewe.
huyo hapo. Haina shida. Achana mimi.
Nilikwambia kuwa makini.
mke wangu tumalize basi. Ni vitu
Nilikwambia kuwa makini na
Tumalize nini?
ambavyo
Sitaki.
ndoa yako.
mama, ni vitu ambavyo inabidi tuzungumze mke wangu.
Mama sitaki, niache.
Sasa hivyo unavyofanya hapa majirani wote nakuja kuonekana mimi sina maana, ndio nini sasa?
Lakini kelele tumezianzisha wewe mwenyewe.
Ongea na mwanamke wako. Sina muda wa kuongea na nimeshavumilia mambo mengi.
Nilikwambia. Nilikwambia mwanangu.
Ondoka niongee naye kwani shilingi ngapi?
Nilikwambia acha ukorofi.
Toka hapa ushakwambia.
Mjinga wewe.
Tulieni basi.
Usiniumize mimi hapa na presha zangu na mimba yangu.
Kwa hiyo wewe unaondoka, si ndio?
Pisheni hapa.
Ninaondoka.
Unaondoka.
Wewe kwenda mwana
Unaondoka.
Naenda nyumbani kwetu.
kwenda huko kwani ukienda sio baki mimi hapa.
Sitaki kabisa. Kaa na mwanamke wako oa.
Na nitabaki nitakaa naye.
Sawa.
Haina shida.
Sawa. Sawa, nenda.
Nimekuvumilia sana.
Na ikibidi uniachie mtoto nimlee.
Bia tamu. Umaliwa nipiga bia tamu. Wewe naenda kwangu. Sina mtu wa kupigana naye ngumi. Kwa mwanangu yuko kwao, huku ni kwangu, huku ni kwangu mimi. Mashimo mashimo rangoshi. Sisi ndo tunalala kesho, tunalala leo. Pombe pombe. Ndugu mwanangu. Usichague maisha ya kuishi mwanaume, ishi unavyotaka. Wewe unachaguaje maisha umekuwa nani? Wewe mke wangu, acha kuniongelesha hamna. Watu mmeo. Mume wako. Wanapita pita tu. Hata salamu hamna bibi kweli. Haya ni matatizo ya familia. Kuna kidudu bado kimeongezeka kidudu. Hata ni enjoy na pombe bia tamu malioyo. Bade. Wewe mke wangu. Waifu. Waifu amehama. Waifu mbona uchi? Wewe waifu.
Bebe wangu.
Mama hapa. Maana mwana. Anakajua kule kunifagia. Kumbe
Nikufagia ume kwa kiwanja?
asio kuwanja hapo imechafuka.
Ila ni
Wanapeleka maji ya kuoga nikauke mmeo. Umetoka kazini.
kwa kazi gani wewe?
Wewe huoni kazi ni wewe. Fanya fanya mama, fanya fanya sawa, fanya fanya. Alafu nishakwambia huyo kakako sio kwamba anazidi ngumi mimi. Siku nikikutana road sio tunauana. Unakuta maiti. Uona kuja jeneza nyuma nyuma yake sawa, kwa sababu nalo.
Unajua mimi nakushangaa. Hayo viatu viko wapi?
Wewe unauza viatu vya nini? Sio kama kelele.
Mimi mkeo lazima nikuulize haya. Una viatu, una shati. Una kofia.
Una uchungu gani navyo? Una uchungu gani una vitu? Sitaki kuuliza.
Kwa unataka kuniambia mimi sina haki ya kukuuliza hivyo vitu ah?
Wewe kama Mama anauliza vitu vyangu bwana. Wewe vitu gani wewe? Unauliza vitu vinakuhusu. Ovyo.
Haya, simu yangu iko wapi?
Ah, sim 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 sim.
Simu nini? Nataka simu yangu iko wapi?
Ah, sim. Wewe ndio vitu vya kwangu. Simu wewe nunua mimi.
We baba wewe, hiyo simu yako?
Hiyo simu unaijua bei yake wewe.
Hiyo simu ulinunulia wewe?
Wewe unaijua bei hiyo simu unaijua? Hiyo simu nunua mwenyewe. Sio haikuhusu.
Ulinunua wewe, si ndio hivyo?
Wewe unauliza vitu gani? Buka hapo, kaa hapo. Umeona huyu? Huyu ndo ananiweka simu mimi nakuwa naona vizuri sawa. Naishi maisha fresh.
Hivi wewe mwanaume pombe utaachaga lini?
Siku nikifa.
Pole yako.
Ah, asante, ushapoa.
Na kusema asante. Kubwa zima ovyo.
Sawa.
Unafikiri na wanaume wenzio miji wanazijenga kwa
Toka hapa uondoke, uende kwa brother yako la zamani ovyo.
hope zangu na useme kwa ubaya, si ndio hivyo? Kwa taarifa yako nataka simu yangu. La sivyo hatuelewani wewe mwanaume.
Toka hapa.
Ndio maana kila siku kakaangu ananiambia achana huyo mwanaume hafai. Kumbe anaongea kweli. Na ipo siku nitakuacha wewe mwanaume utakuja kuamini. Na kuvumilia kila kitu na kuvumilia hapa nyumbani. Lakini jitu lenyewe hata halijielewi.
Ndo nashangaa kwa
Mtu ujirekebishi, sijui ukoje.
ndo nashangaa kwa nini mbona umening'ang'ania na nini mimi?
Ah, kumbe mimi nakung'ang'ania, si ndio hivyo?
Ah, wewe mfanya
Mdomo wako huyo hapo kinywaji.
Mimi huyu wewe.
Nini sasa?
Ah, basi tulia basi na wewe. Mama, hebu ongea naye basi mkwe huko.
Mama, hebu niache na wewe.
Hebu ongea naye mkwe basi.
Sasa mtatia bwana wewe mwangalia sasa nifanyie.
Kwa nini kama hivyo?
Leta mjukuu wangu.
Eh?
Sasa ulitaka
Leta wangu.
Sasa unakujaje
nijifungulie wapi?
Naondoka na mwanangu.
nyumbani? Unakujaje nyumbani?
Ulitaka niende machakani?
Ah, kwa hiyo unavyoona huko kinachotokea wewe uko sawa.
Akitaka kuondoka aondoke.
Sasa sikia, nyinyi si mnajifanya nyinyi ndio machizi. Mnajifanya nyinyi ndio machizi huko ndani. Sasa tutaonana. Mama, nyinyi mnajifanya nyinyi ndio machizi huko ndani. Kama nyinyi wanawake hapa mnaweza kunioa mimi mbele ya mama yangu. Sasa nyinyi shini.
Ondokeni wote na mke wako, nitabaki na mama yenu hapa hapa.
Naomba mwanangu.
Na
Mama, wewe ishi nao hawa wakwe zako.
nitabaki na mama yako hapa.
Sina muda mingi wa kuishi hapa.
Unaenda wapi? Unafuata nani?
Nakufuata wewe.
Tena mimi narudi nyumbani.
Basi naenda kwetu.
Njoo, njoo wewe mwana. Hapo unajua wewe unajua unajicheki chao wewe. Wewe.
Sasa subiri, siku nikiondoka wewe utakuja kujuta.
Kwenda kwenda huko. Familia ya bangi kwenda. Familia ya bangi yote mtupu kwenda huko msitaki huko. Wewe breke breke umenioa. Kwa nini? Basi. Unaenda ndani huko. Masimba Dangote. Bado fresh. Wewe.
Umeziona hizi vurugu zilivyotokea?
Wavurugane huko huko, mimi nitajifungua hapa hapa, mtalea kitoto chenu.
Mimi tena nile.
Wewe si mama yake.
Wala hata sikutambui.
Mtanitambua tu siku nikitotoa.
Yaani sikutambui kabisa.
Siku nikitotoa mbona mtanitambua?
Ninayemfahamu hapa mwanangu kaoa mke mmoja tu.
Kwa taarifa yako mama, mwanao na wanawake wawili.
Si vinginevyo. Naomba unielewe.
Ulikuwa umesimama na nani hapo njiani nakuuliza? Nakuuliza unaondoka.
Sasa ungeniuliza vizuri, si unavyonigombeza mimi nataka nikuelezeje sasa?
Sasa mbona nakuuliza afu naondoka? Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi? Nishakwambiaje? Nishakwambiaje?
Sasa usiniachie nikueleze.
Au kila siku kakako anakuja kunipiga hapo unadhani kwamba mimi zezeta yani ambaye nitavumilia mapigo atakao kuwa ananipiga, si ndio? Hivi kakako kila siku ananipiga hapo hivi umeshanichukulia zezeta eti eh?
Kwa anakupiga unafikiria anakupiga bila kosa. Wewe si unakosea wewe.
Eh, wewe unakosa hapo, nimekuta umesimamishwa na mwanaume hapo, wewe unakosa. Wewe si mke wa mtu.
Haya ungeniuliza ni kwani sema naye tulikuwa tunazungumza nini nikakuelewesha.
Nikuuliza nini mimi matendo nimeona, kwani mimi ni mtoto mdogo? Mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Sikiliza nikwambie, sawa? Wewe mwanamke nishakwambia nitakujaga nikubamize nikuue mimi. Hata jela ya kukaa mimi haipo. Sikiliza nikwambie. Mambo uliyoanza kufanya. Unasikia? Naongea utaki kunijibu, si ndio? Utaki kunijibu. Hivi hauelewi? Nimekwambiaje?
Mume wangu subiri basi nitakueleza vizuri.
Nani mume wako?
Kama mimi ni mmeo ulikuwa umesimama na nani hapo? Nitakuumiza. Na jela ya kwenda mimi haipo. Wewe Doli. Doli. Wewe Doli. Doli.